Baadhi ya magonjwa makubwa ambayo yamewahi kusababishwa na Paula kwa Rayvany pamoja na Harmonize leo yamewekwa wazi na DC wa Instagram Mwijaku, though pia wao wawili hawakuwahi kuyazungumza before hata siku moja kwamba wamewahi kukutana na hizi changamoto. Kwa mujibu wa DC wa Instagram, mara kadhaa amekuwa akizungumza pia kuhusiana na haya maradhi, so maybe huenda ni stori za kweli, lakini leo nitakujuza baadhi ya hayo magonjwa ambayo Mwijaku anasema yamewahi kusababishwa na Paula kwa Rayvany pamoja na Harmonize. Kwenye story ambayo tumekuwa tukijiuliza, maybe kuna ukweli pia kwamba Harmonize amewahi kutembea na Paula, ndio maana aliwahi kupata hayo matatizo. Sasa hivi kuna story kwamba Paula anatoka na Marioo. Sasa baada ya Marioo kupost ujumbe mzuri na kueleza namna ambavyo anavutiwa na anachanganywa na mapenzi ya Paula, Mwijaku ameibuka na kuweka ujumbe huu hadharani kwa kumshauri Marioo kwamba awe makini ili asije kupata ule ugonjwa aliopata Rayvany pamoja na Harmonize kutoka kwa Paula, kwa maana ya kutumia kinga wakati wa tendo ili kuepukana na magonjwa hayo. Baadhi ya magonjwa hayo niko nayo pia kupitia hapa Hot Chamber, na Mwijaku pia ameyaweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye anajiita DC kupitia Instagram account na ndio DC wetu huko Instagram moni. Mimi nimewahi kujuzeni pia kwamba kupitia mitandao yetu ya kijamii sasa hivi tunao mpaka wakuu wa wilaya huko na wakuu wa mikoa, baadhi yao ndio hawa ma-DC ya kina Mwijaku. Sasa watu wengi pia ukifuatilia kwenye comment pale utaona wamemnanga sana Mwijaku, wengine wakimshauri pia Paula amshtaki kwa kuwa amemdhalilisha pakubwa, lakini wengine wakisema Rayvany na Harmonize wafanye jambo kwenye hili kwa sababu wao pia wamedhalilishwa. Mwijaku ameenda mbali zaidi kwa sababu amesema pia kwamba ilipelekea pia Rayvany pamoja na Harmonize kushindwa kujitibu, ikawabidi mpaka kutumia sindano aina ya Power Safe kwa ajili ya kujinusuru afya zao kwa sababu maradhi yalifikia sehemu ambayo si nzuri. Mwijaku ameendelea kuwa moja kati ya machawa ambao wanapoamua kufanya jambo lao hawajali chochote. Lakini mimi nakumbuka ni siku chache tu zimepita juzi ambapo bidada wa kuitwa Abigail Chams, bidada ambaye wengi tunamfahamu kama mwanamuziki ambaye anafanya poa pia kwenye Bongo Flava, alituahidi kwamba atamshtaki Mwijaku kwa kuposti video yake ambayo ilikuwa ikimuonyesha nguo yake ya ndani baada ya upepo kupuliza nguo yake ambayo alikuwa ameivaa kupepea, na baadaye DC wa Instagram akaamua kuiposti vile vile kupitia Instagram account yake. Na nyingine Mwijaku alikuwa akimpa onyo la Abigail kuto kujihusisha na mahusiano. So Mwijaku amekuwa ni mtu mwenye aina yake pia kwenye jamii yetu. Marioo ameposti baadhi ya maandishi ambapo alikuwa na picha ya Paula, anasema imagine mtoto mbichi kama huyu, na amemtaja pia na jina lake. Amesema imagine mtoto mbichi kama huyu alafu anakupenda, akimaanisha Paula, na amemtaja pale. Anasema ananipenda coming soon, ambapo ni nyimbo ambayo Marioo ameahidi kuitoa soon, inaitwa Ananipenda. Nafikiri ni nyimbo pia ambayo ameifanya kwa ajili ya Paula. Watu wengi tunajiuliza, je, kwenye video na yeye pia atamweka Vixen Paula kama alivyofanya Rayvany? Kwa maana hii basi atakuwa analipiza kile ambacho amekifanya Rayvany na Paula kwa kumfariji kidogo Paula aweze kujisikia vizuri, kile ambacho alikifanya Rayvany na Fahyvanny, labda yeye pia anataka kulipiza. Mwijaku amecomment chini kwa Marioo, ameandika Marioo akimaanisha kumwambia Marioo, anasema jitahidi utumie mpira mdogo wangu, maana Makonde na Van Boy walitibu UTI na sindano 5 za PowerSafe. Kwa maana ya kwamba hali ilikuwa mbaya. Maana ya mtu kutumia sindano ya PowerSafe kujitibu magonjwa aina ya UTI inamaanisha ni hali imekuwa mbaya sana kiasi cha kwamba UTI imekuwa sugu, haisikii dawa, yani haisikii la kuambiwa wala nini. So hivyo ndivyo anavyomaanisha Mwijaku, kwa maana ya kwamba ifikie time yeye pia Marioo ajihami kwa kutumia kinga, kwa sababu ilipelekea pia ndugu zake wa karibu, wasanii wenzake kupata maradhi ambayo yalimfanya watumie sindano mpaka PowerSafe kwa ajili ya kujitibu, lakini mambo yalikuwa magumu. Moja kati ya ugonjwa ambao watu wengi pia huupitia basi ni pamoja na UTI. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na vitu vingi sana, lakini moja kati ya visababishi vikubwa ni pamoja pia na tendo hilo la ngono na mambo mengine vyooni huko na mambo mengine pia kibao. Na kuhusiana na UTI kupatikana sehemu kama za toilet ni hasa hasa ni kwa dada zetu, lakini kwa wanaume wengi hupata kupitia tendo la ndoa. Lakini DC anasema hayo yote Mwijaku anasema haya yote Harmonize na Rayvany walisababishiwa na Paula. Wanafikiri Paula anatakiwa kufanyaje kwenye hili? Mshauri DC kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia Hot Chamber namba yetu, na wish kuona hatua gani inachukuliwa kwa Mwijaku, lakini unamuunga hoja Mwijaku kwa kile ambacho anakizungumza, maybe unahisi kuna ukweli ama ni chuki binafsi.